Ambayo Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesema attaqwa kwa ufupi kusema khawfun min aljalil walqanaatu bilqalil au alridha bilqalil walamalu bitanzil walistidadu liyaumi rahil. Tumsalie Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Taqwa imetafsiriwa, inasema taqwa maanake ni khawfu min aljalil, kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Khatibu kasema katika siri, uko peke yako, ukawa unaendelea kumwogopa Allah, hiyo khawfu min aljalil. Maana ya pili yasema waridha bilqalil au alqanaatu bilqalil, kukinai na riziki ndogo uliopewa na Mungu. Huo ni ucha Mungu namba mbili. Haya manne yakikusanyika kwako wewe una ucha Mungu. Akasema walqanaatu bilqalil, na kukinai kidogo ulichogawiwa na Allah katika riziki zako. Ya tatu akasema walamalu bitanzil, na kufanyia kazi Qur'ani iliyoteremshwa, sio kuiimba tu majaaka vile vile ilivyokujia basi ndio unaimba vile, kwamba uifanyie kazi Qur'ani. Aya fulani imesemaje, kama khatibu alivyotusomea aya mbalimbali hapa, tuzifanyie kazi. Na masahaba walikuwa hawataki aya nyingine mpaka wafanyie kazi aya iliyoteremshwa. Wal amalu bitanzil, kufanyia kazi aya iliyoteremshwa au Qur'ani iliyoteremshwa. Tusiishi nje ya Qur'an. Qur'ani imetuamuru hivi, sisi tukifanya vingine tumeondoka kwenye uchamungu. Akasema wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kusafiri kwenda kaburini. Ya subhanallah, maandalizi hayo yafanyike kabla hujaenda kaburini. Mimi sijaenda kaburini, kabla hatujaondoka, tusisubiri tuandaliwe. Kuandaliwa kwenye kuoshwa tu, maandalizi ya kuoga watatuandaa wale waliobaki, sio hata kutoa sadaka waje kututolea waliobaki. Jahazi la kukubebea wewe amali zako ni swala, ungoje waje wakuswalie watu. Ujiandae na mimi nijiandae kabla siku ya kuondoka. Wal istidadu